Sana kote ambalo alikuta Bwana Somo. Lakini rafiki yangu, unajua ukiongea hivyo utakuwa unanikumbusha rasmi sana kifo cha mke wako. Utakuwa unanikumbusha rasmi.
Bwana Ali, naomba unisikilize vizuri. Wakati mke wangu ambaye ni Mama Hanifa alikuwa mgonjwa, kweli nimetumia muda mrefu sana kwa kupiganisha kwa ajili ya ugonjwa wake, na hata pesa nimetumia nyingi. Kibaya au watu hawajui kwamba mimi nimechangia kwa asilimia kiasi kikubwa kwa ajili ya kugombanisha kwa mke wangu, na wanachokilenga sana sio kingine, aswa ile nyumba ambayo ninaishi mimi, ndo kitu ambacho wanakilenga sana, bila kujua kwamba mimi nina mtoto.
Somo, hiyo ni kitu ambacho kinatokea sana katika maisha. Na katika maisha huwa kila kitu huenda na wakati wake. Mimi nafikiri Somo, hiyo sio jambo kabisa ambalo lingekutuma wewe ushindwe kabisa kuendelea katika msimamo wako.
Hanifa mwanangu,
Be.
kweli nimeamini kwamba sherehe ya kwanza mwanadamu ni kuzaliwa, ila wahenga wanasema kwamba sherehe ya tatu ni kufa. Ni uongo kabisa,
Kwa nini unaongea hivyo baba?
kwa sababu Hanifa, kila kunapokuwa na sherehe, amini kwamba kuna furaha na tabasamu muruha. Ila hivi sisi tuko kwenye sherehe ya kilio au tuko kwenye matanga?
Nachokiongea ni kweli baba, ila utabaki na huzuni mpaka lini? Hata chakula unashindwa kula.
Kweli mwanangu Hanifa, kwa siku ya leo kabisa njaa inakimbia tumboni, ila sina la kufanya. Usijali, nitajitahidi, mambo yatakuwa sawa sawa.
Sawa.
Usitaki kutuambia kuwa umechangia 100% ya ujenzi wa nyumba. Na kingine Somo ambacho unachosahau, kumbuka dada yetu alivyokuleta hapo ulikuwa una hata mrago wa kulalia wewe. Alafu nashangaa wewe unang'ang'ania ng'ang'ania tu, unang'ang'ania ng'ang'ania tu.
Kayamba, unajua kwa sielewi ya kwamba unataka kuhabarisha mtu ambaye anafahamu kweli. Cha msingi ambacho kiko hapa ni Yesu kutoka hapa tuachie mali za dada yetu basi.
Ina maana kipindi dada yenu ambaye ni mke wangu alikuwa kwenye hii nyumba, mlikuwa mnatamani siku moja afariki ili mlisi mjengo, si ndio?
Hayo ni ya kwako wewe.
Somo, usitaki kutoa maneno ya kutukejeli, maana Darita hujazaliwa naye bali amezaliwa na sisi.
Shimbe, nisikie vizuri nikwambie. Unaweza kuwa ulizaliwa naye ukashindwa kuwa na uchungu naye, maana unashirikia kuachia mjengo. Haya.
Blaza, najisi kila kitu ameshakisikia. Mpango mzima ni kutoka tunaondoka. Kitakachofuatia tunajua.
Umeshindwa kutoka kwa maneno, utatoka kwa vitendo. Pole sana kwa jambo alilopata Bwana Somo. Lakini rafiki yangu, unajua ukiongea hivyo utakuwa unanikumbusha rasmi sana kifo cha mke wako. Utakuwa unanikumbusha rasmi.
Bwana Ali, naomba unisikilize vizuri. Wakati mke wangu ambaye ni Mama Hanifa alikuwa mgonjwa, kweli nimetumia muda mrefu sana kwa kupiganisha kwa ajili ya ugonjwa wake, na hata pesa nimetumia nyingi. Kibaya au watu hawajui kwamba mimi nimechangia kwa asilimia kiasi kikubwa kwa ajili ya kugombanisha kwa mke wangu, na wanachokilenga sana sio kingine, aswa ile nyumba ambayo ninaishi mimi, ndo kitu ambacho wanakilenga sana, bila kujua kwamba mimi nina mtoto.
Somo, hiyo ni kitu ambacho kinatokea sana katika maisha. Na katika maisha huwa kila kitu huenda na wakati wake. Mimi nafikiri Somo, hilo sio jambo kabisa ambalo lingekutuma wewe ushindwe kabisa kuendelea katika msimamo wako.
Ali, naogopa, sitaki mimi kesho niwe chambo cha kuwanasa samaki wakubwa. Ninachojua mimi niking'ang'ania ile nyumba, hata na mimi naweza kupotea na kumfuata mke wangu kaburini kabisa.
Hapana kuongea hivyo Somo. Na usiongee hivyo siku nyingine. Na hata siku moja siwezi kusema hivyo tena mbele ya watu ama mbele ya mtu yoyote ule. Somo, fikiria, hata kama ulimkuta mke wako alikuwa na mali, lakini ulimuongezea kwa akili ya kuendelesha hiyo mali. Kwa hiyo Somo, mimi nadhani kuwa ungepambana tu na hali yako.
Ali, nitashindwa kabisa kuishi kwenye ile nyumba.
Wakati shemeji zangu hawanipendi, baba yao mdogo hanipendi, shangazi yao hanipendi, nitakuwa mgeni wa nani? Kidogo wangeangalia basi hata mtoto, mtoto ni mwanao ule, ni damu yao, lakini hawajaangalia hayo yote. Mimi nitashindwa kuishi kwenye ile nyumba, na sasa hivi nina maamuzi fulani kusema kwamba niwaachie nyumba yao, nitafute maisha mengine, kwa sababu mtu binafsi huanzisha maisha yake.
Okay, by the way, kila la heri. Asante. Tutaonana.
We. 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 Eh eh. We.
Somo. Usizani kwamba umefika na kuanika ungo kiasi kwamba umeshindwa kutoka. Tunachotaka ni wewe uachie nyumba dada yetu ibaki kwao basi.
Kayamba, unaona mara ngapi mtu ana jeuri? Baba, kilichotuleta kwa day ya leo, tunakuja kukwambia utuachie nyumba. Haya masuala mkoa wetu tutaangalia jinsi gani ya kupambana nayo.
Na inatakiwa kabisa ukusanye kila ambacho unajua ni cha kwako, utoke nje. Maana hata polisi tumeshapeleka taarifa kusema kuwa hii nyumba sio ya kwako.
Kayamba, nisikie nikwambie, hii nyumba ni ya mke wangu na sio ya mke wako wewe. Kwanza nawahuzunikia sana, dada yenu hajapasuka hata tumu kaburini, na kilio hakijaisha mnaanza kunizunguka hivi.
Somo. Naomba unisikize kitu kimoja. Kupasuka tumbo kwa dada yetu sio swala la kutuliza sisi, ni swala la mtu ana kaburi ndio anajua ratiba. Ila sisi ratiba yetu na kitu ambacho tunakijali ni wewe kuachia nyumba basi, hakuna kingine.
Kwanza blaza, cha ajabu hakuchangia hata jiwe moja kwa ujenzi wa mjengo.
Sasa
ndugu yangu, kwa nini unapenda kung'ang'ania chicha ambao kuchangia hata jana?
Sasa kwa taarifa yenu, hii nyumba ni kaburi tena sana ya mimi na mwanangu Hanifa. Kwa hiyo leteni trekta mtufukie humu, la sivyo siondoe miguu yangu hapa. Siondoki kabisa.
Baba, kama kufikiwa utafikiwa.
Hatafikiwa kwa trekta, atafikiwa kwa ngumi tu. Tena sio ngumi ya kwako, ya kwangu mimi. Ndio nitampa kitu.
Kayamba, nashangaa sana wewe. Unang'ang'ania ile nyumba na dada yako alikopesha franga yangu mingi kwa ajili ya kumaliza jengo hili.
Ba mdogo, naona kama unanizunguka tu na unashindwa kuniweka bayana. Please, naomba uniambie kuna maanisha nini?
Mimi natakiwa kubele nyumba kwa ajili ya kurudisha franga yangu dada yako alikopesha.
Soboto.
Jamani, mnajua kuwa nawasikia tu mpaka sasa sijawaelewa. Samani kama nitakuwa nakosea. Ba mdogo, hivi Darita alikuwa ni mwanao? Sasa haya maneno kubaki mnaleta huku na huku tuachane nayo. Cha msingi hapa ni kugawa ndo mali, kila mtu anachukua chake, anajikata kivyake.
Na mimi lile gari nitalichukua kwa maana shangazi ni kama baba.
Wewe ni ujinga shangazi. Kwa maana mimi kama Kayamba kaka mkubwa nimeshaandalia itakuwa ni ya kwangu ya kufanyia makazi hapa Uvira basi. Kwa wewe potezea kabisa lile usahau.
Mpaka mwisho mali yangu hajapatikana na mnachokipanga hakitofanikiwa.
Jamani, ni kama nasikia sauti ngeni kwenye hichi kikao.
Sauti gani?
Nasikia sauti ya Darita.
Unaweza kuvuta bangi?
Iwa nini?
Sio bangi, mimi nasikia sauti ya Darita kabisa, si yeye anazungumza. Ukweli kabisa. Na isitoshe anazungumza kuwa mrithi wa mali yake hapa hajapatikana.
Unajua muda mwingine kaanza kukataza kuingia kwenye vikao.
Blaza, ukweli ambao nauzungumza kweli, ukweli kabisa, si uongo.
Mjinga wewe. Nakwambia bangi unazovuta itakupeleka sehemu mbaya.
Kutoka wapi tu kikao tu. Watu wanaongelea maana hapo.
Patia Anje simu hapo. Anje. Nilikuwa nasema hivi. Mwanga ile nyama upige sombe ya buyo.
Ai.
Wewe na wewe.
Hamjambo.
Jambo jambo.
Sasa zile samaki tu bazo patia nguruwe za voisin kule.
I see.
Sasa
Ama kweli kila kitu kina wakati wake. Leo hii Somo anapita hapa anatuamkia. Na kila kipindi anapita na gari lake hapa bila hata salamu kwa watu.
Usipolijua ni sawa na usiku na giza. Laiti mngelijua kuna habari ambayo natambua mtaani juu jamaa, usingesema. Huyu jamaa tangu alipofiwa na mke wake, yaani mashemeji zake waone mashemeji zake wazidi kufuatilia ndani ya nyumba waachie nyumba. Yaani kabisa kwa akili zenu hiyo tu inaingia akilini.
Sasa nina swali.
Achana hayo.
Mashemeji zake wanamkimbizia nini?
Hiyo ni ndoa, tuachane hayo. Cha muhimu tufanye kitu kilichotuleta hapa.
Usikate kauli. Ijapokuwa unaweza sema kuwa Somo ni mbaya, upande mmoja atakuwa ni mbaya, ila upande mwingine ni mzuri. Sababu kila nafasi ambapo wanaposikia kuna msiba huwa uchangia 40% ya mchango msiba.
Sasa huyu jamaa hata kujifanya Yesu wakati wa Yuda hapo. Yaani pindi unapomtizama huwa anafanana mpole, alafu isitoshe washemeji zake wenyewe ndio walifaa jua kuongea. Tuachane hayo.
Changa karata.
Ila tamani kwamba ni dunia ndugu zangu. Hii ni dunia tuko ndani. Ulichotenda utatendewa na ulichofanza utafanziwa tu. Ukiwa kizuri laiza ni kibaya. Ukiua utauawa. Ukiiba utaibiwa. Ukidhulumu utadhulumiwa. Na hii tena imeshakuwa ni dhulma. Kwa sababu hawaoni kama ule shemeji yao tena kashaza na dada yao.
Yes!
Baba, tumeshatoa vitu vyako vyote nje. Ina maana safari yako kuacha mjengo inakujia.
Na inatakiwa toke na mwanae kabisa. Na uende uanze makazi mapya kule unakwenda.
Tena kuombea Mungu sana baba.
Sio vibaya. Ila acha niwaambie kitu. Makazi mapya huanzishwa na mtu binafsi, mfano huu mjengo alioacha dada yenu kule. Kwa hiyo naomba kitu kimoja, fanyeni kesho mwache kumbukumbu kuliko kuacha historia.
Ndugu yangu, acha nyumba kama vazi chafu. Mbona kingangamizi? Nenda uende shamba ukalime kisamvu za maharage.
Unaona mtizama nani?
Tizama baba yako ndio mnatoka hivyo.
Nasema hivi, si kuishi katika maisha mazuri ndio kudumisha afya iliyo bora, hapana. Maisha mazuri na afya nazorota, hao sio maisha.
Ila nashangaa jamaa.
Che.
Shangu anaanza kung'ang'ania nyumba nzuri wakati anatoka kwenye nyumba ya ndege huyu, kwenye chicha.
Ndugu yangu, afadhali dada alifariki.
Na.
Afadhali dada alifariki, mjengo na baki wewe.
Chami nitaka tu asite kidogo. Ningetwanga ngumi na pasua na pasua.
Alafu nakubali mtu wangu.
Kama ulivyoona mwenyewe, hii ndio nyumba yenyewe hii.
Ni nzuri.
Nilijua tutapenda. So, inabidi ndio nikuoneshe na choo. Muone kila kitu.
Aya, twende basi.
Okay.
Twende basi.
Kwa hiyo hii hapa ndio choo.
Choo nayo inanawiri kweli.
Vizuri sana.
Nzuri kabisa.
Okay, ukitaka kuoga, ogea huko. Au sio?
Jamani, mmejitahidi. Mmejitahidi kabisa.
Yeah, inabidi tujitahidi. Na nijua tutaipenda.
Isha sana. Ila usijali. Pesa nitaweka kwenye akaunti ya familia.
Ah, oh, hiyo sikupe tabu kwa maana ambaye ana password ya account ya familia ni mimi. Kwa hiyo inasikuwa hiyo isikupe tabu kabisa. Yeah, okay. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni kuniambia tu utakuja lini kwa niaba watu walitoa info.
Usijali, nitakuja jioni.
Ah, okay. Asante. Karibu tena. Okay, sawa.
Ndo anachokoa hivyo.
Karibu.
Asante, habari yako ndugu yangu?
Fresh.
Leo nimekuja na jipya
Ishu.
ishu tena ndugu, tena ushu yenyewe ni ya masikitiko.
Moja.
Mimi nashangaa tena, nashangaa kabisa.
Na nini tena?
Hivi unamjua ule kijana huyo ambaye amefiwa na mke wake hapa juzi juzi? Somo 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 au Baba Hanifa.
Soma soma hapa chini.
Ndugu yangu, ule kijana na matatizo tena, matatizo hasa mapenzi yake na mke wake, nani ambaye hajui? Kila mtu anayafahamia, lakini ndugu yangu amemuuguza mke wake, hatukuona cha kaka wala cha kakula. Leo hii shemeji zake anakuja kumtimua kwenye nyumba eti atoke aimuhusu, kisa mali.
Kisa. Yaani ni kama anipeleka huko anipeleka huko. Nijiulize. Mali ni ya Somo au ya dadao?
Ah, vizuri. Mali ni ya mke wake Somo, yani ya mama Hanifa.
Kaka zake wa sheria kununua mali yao.
Allahu akbar. Wana sheria gani? Rafiki yangu, acha kunitibua shoga yangu, mimi nataka kuondoka.
Mali ya dadao. Subiri basi mimi nichukue ndio tuondoke.
Haya.
Hivi baba, matatizo yaliumbwa kwa maskini tu au na kwa matajiri?
Hapana Nifa mwanangu, matatizo yako sehemu zote mbili, ila usihuzunike sana, maana Mungu hutetea wanaonyanyasika. Sawa?
Sawa, lakini baba, hivi kulikuwa na haki ya kuishi katika ile nyumba au kulikuwa na
Ya, hatukukuwa na panga, lakini ujue kwamba mnyonge kupata haki ni mwenye nguvu kupenda. Kwa hiyo usihuzunike, maana ipo siku na muda haki yetu itarudia. Sawa?
Sawa baba, nakupenda kuliko maelezo, maana wewe ni tiger.
Sawa, asante, lakini usijali. Sawa.
Soria. Soria! Kwa jina la Yesu Nazareti.
Sikiliza mwanamke, nikwambie. Hiki kitanda si kiwanja cha mpira. Kitanda nimezalia kwa mwanangu Hanifa, si kitanda cha kuchangia.
Wewe ni nani? Mbona sikujui?
Haina faida wewe kunifahamu. Kwa hiyo nakupa masaa 24 uwe umeshatoka nyumbani kwangu.
Sasa nitaondokaje na kati nimeshapanga?
Wewe mwanamke, inaonekana uko jasiri sana. Nimesema nyumba isiyo ya kupanga ni nyumba ya mume wangu. Ama nikulipe kifo.
Sawa basi, nitaondoka. Nitaondoka.
Mbona siku hizi sikuelewi? Unakuwa mwenye mawazo, mnyonge mnyonge, sijui tatizo ni nini.
Manifa, unajua utakuwa mgumu kunielewa kwa sababu kweli nashindwa kujitambua mimi.
Nashindwa kujielewa kabisa. Ya hapa nilipo mimi najiuliza siku zote, je, niko kwenye usalama? Na nachofia sana ni kwa ajili yako na mali yako. Ndugu zako naogopa sana. Na najiuliza ipo siku watafika na watanitimua hata mbele yako, wanaweza kunitimua mimi.
Baba Nifa, mume wangu, sikiliza nikwambie. Usi na hii mali yote ambayo unaona ni yangu mimi na wewe.
Asante. Ila mimi kinachonipa moyo kidogo ni yule Hanifa. Unaona? Okay.
Baba Nifa, usiogope. Niko na wewe. Nitakutetea kwa kila hali yoyote.
Asante.
Sawa.
Baba, baba, nimekusubiri sana uje unichukue shuleni mpaka muda huu.
Ah, samahani sana mwanangu. Nilikumbwa na pepo ya usingizi mpaka nikasahau kabisa, ila samahani.
Ah, pole pole sana baba, mbona uko hivyo? Kuna mtu kakukera?
Hapana, hapana, niko sawa, usijali. Ila nenda utoe hizo nguo zako, utaona chakula kule, sawa? Utumie kisha utalala.
Mpaka sasa sijabaini swala la kufa kwa Baba Hanifa. Maana pale nyumbani kwake. Fikirieni yule mtoto atakuja kurithi nini kwa mvurugo mnao.
Na mimi sihitaji mpasuko wa baruti ya maneno hapa. Sio nalobaki hapa ni kushughulikia ugawaji wa mali tu, sio maneno ya upasua watu masikio hapa.
Unaongea vizuri. Unaongea vizuri baba mdogo. Lakini nataka niambie kitu kimoja ambacho mlikuwa mkijui. Kama mliona mimi Kayamba nilifanya jitihada yote ya kumfukuza ule wetewete kwa jina lingine mjinga. Ni kwa sababu mimi na mpango ya kuoa na pale ndipo atakuwa hekalu langu mimi na mke wangu basi.
Hicho kitu hakisikiliki kabisa. Hapa kabisa hicho kitu hakisikiliki na hakuna ambaye atakubalia.
Kwa nakataa.
Na kata sababu alikuwa ni dada yetu sisi sote. Kwa nini utachukua vitu ambavyo vinastahili sisi tuache na vitu ambavyo vistahili?
Kwa leo unabishana mimi.
Blaza, kama kugawa tunagawa basi.
Asante sana kwa kikao cha dharura ambacho mmekipanga kwa siku ya leo. Ila nilikuwa niwaambie kitu kimoja. Ile nyumba si hekalu ya mtu wowote zaidi ya mume wangu na mwanangu Hanifa. Sasa basi, watafuteni mahali popote walipo.
Lakini
Hakuna cha lakini, au niwalipe kifo. Rita anasema.
nilivyokuwa nazungumza siku ile, si mnaviona sasa?
Hata ujinga wako.
Hanifa, niletee maji ya kunywa.
Habari saizi Baba Hanifa. Najua moyo wako unaweza kuwa unafikiria mengine lakini hatujajia hayo kabisa. Bali tumekuja kwa niaba ya kuchukua turudi mjini na hicho tu ndio tulichojia. Please.
Shemeji, najua kisa kukosa mtu hujutia makosa yake. Tuko chini ya miguu yako, please. Naomba turudi pamoja mjini.
Tafadhali Baba Hanifa, maisha yanayoishi kwetu sina heshima. Funika mavi tufunge mtabasamu yote turudi mjini.
Acha niwaambie kwamba haya ni makazi mapya ambayo niliamua kuanzisha mimi na mwanangu Hanifa. Kwa hiyo jueni kwamba ni bora kula mboga za majani kuliko kula nyama yenye chumvi nyingi.
Baba, hao wanakuja fanya tena.
Si ujinga wao.
Ndio hivyo nilikuwa kuja kuchukua kwa niaba kwenda kuzungumza.
Haina tatizo, haisumbui sana.
Okay, tunaweza kwenda.
Basi tunaweza kufanya hivyo.
Okay.